Baada ya kuwa Simba amemchapa Red Arrows katika kombe la shirikisho Jumapili ya tarehe 5 huko Zambia, alimchapa 1, lakini yeye alifungwa 2. Lakini kwa kukumbuka kabisa mechi iliyopita ya kwanza ambapo Red Arrows alikuja huku Tanzania walipatwa kufunga 3, walifungwa 3. Kwa hivyo ukijumlisha matokeo kabisa, total result inakuja kwenye 2 ya 4. Yaani Simba alifungwa magoli 2 na Red Arrows walipatwa kufunga magoli 4. Sasa baada ya hapo shughuli zima inayobaki ni kuingia makundi katika shirikisho, na katika timu ambazo zipo katika shirikisho zipo timu nyingi tu ambazo zipo na tunapata kuona ambapo timu ambazo baada ya kuwa mchezo huo umeisha na ghafla chapchapu ukiingia kwenye website ya CAF unapata kuona makundi jinsi yalivyopangwa, na moja kwa moja timu zenyewe ndo hizo hapo ambazo zilikuwa zimepangwa, na tunapata kuona kabisa ikiwa ni Simba, Pyramids ile ambayo ilicheza na Azam na TP Mazembe na RS Berkane ambapo yupo Chama na Tuisila Kisinda, zinapata kukutana na kucheza katika kundi lao, na hapa tunataka timu mbili ziweze kutoka na zibakie mbili. Je, Simba atatoboa dhidi ya Mazembe, dhidi ya Pyramid na RS Berkane ambapo wapo wakina Chama? Basi hayo sifahamu, naomba uweze kucomment maoni yako niweze kuyaona juu ya swala hili la Simba kutoboa dhidi ya RS Berkane na timu ambao wapo wakina Chama na Tuisila Kisinda.